Msimu ujao kwa kitimu walichokuwa nacho msimu huu, kwamba wana uwezo wa kuchukua ubingwa msimu ujao. Niko hapa nimekaa mwanaume naongea, kombe la msimu ujao tutalibeba tena kiroho mbaya. Yani unaongea yani kombe la msimu ujao tutalibeba tena kiroho mbaya. Yani kwanza nawapa fact ya kwanza ya kulibeba kombe. Si mmeiona timu yenu hii iliyoingia dirisha dogo mnayoiamini akina Aula na huyo alofunga goli leo, tangu msimu umeanza kaingia dirisha dogo ndo kapata goli leo la penalti, na hao kina Libasegei. Wana Simba wengi wanaamini timu wameipata, wengi wanaamini timu wameipata, lakini mimi nawaambia kitu kimoja, Yanga hii ambayo mmecheza nayo msimu huu sio hadhi yenu, ni hadhi kubwa kuliko wachezaji wenu. Na bado mkumbuke, injinia anarudi sokoni kwenda kuongeza players. Tafsiri yake hao wanaoongezeka kuja kuongeza nguvu hamuwawezi hata sumni. Uwezo kana kiongozi kamkumbe kama wa kwenu, alafu eti mtegemee mpate kombe.
Godi, ndio paredi liende Mwanza.
Wewe umesikia wapi?
Za ndani hizo.
Tarehe 4 bwana, paredi Mwanza.
Nyinyi mmesikia wapi?
Paredi Mwanza.
Alikashasema kama amesema, sasa sisi tunapingani, si kokote kambi hapa, manake ile leo tulilofanya lenyewe leo kama paredi tu, kutoka Jangwani mpaka hapa Meja Isamuhyo, ule msafara ni kama paredi tu, popote atakapopelekwa sisi tunaenda. Si kikubwa tunachotaka tuangalie namna ya kushangilia, ila mimi nimeomba kuna namna tunahitaji kupumzisha moyo. Mwenyekiti nitaongea naye vizuri, wanachama sisi tupate na vijana wenzetu, twende tukapumzishe moyo, tutulize nafsi, yaani ujue tuko hoi hivi. Nyinyi mmeiona hii safari ya Yanga hapa mwishoni, ile ruti mara unaenda Kigoma, Kigoma unarudi Arusha, Arusha mara umeenda Mwanza, Mwanza mara umeenda Zanzibar, mara umeruhusiwa huku, mara umeletwa Meja Isamuhyo. Oya, sio poa.
Kwa mnataka kupumzika
Mwenyekiti atutafutie sehemu fanye la bahari bahari kidogo, si unajua tena
Yaani ndio mfanye paredi siku ya mechi ya Simba kweli?
hivi ni tarehe 4 kule, akisi tumesema tunawasapoti mazima, nyinyi msije mkachanganya.
Tarehe 4.
Tarehe 4 unajua Simba wanacheza na Azam, na ukumbuke sisi ni Azam kuanzia leo, mnalijua hiyo leo ligi imeisha timu tunayoishangilia kuanzia sasa ni Azam.
leo. Kwa hiyo ni Yanga Azam FC.
Na kesho mimi naamini na mainfluencer wenzangu tutakuwa maeneo ya Chamazi tukianza kufuatilia zile process za Kigoma na nini, namna ya kwenda kule Unguja, Pemba, kwenda kuisupport chama la wana. Sasa kama kuna sherehe za ubingwa Mwanza tena hapa tutaangalia namna ya kuswitch, lakini mimi ni Azam dam dam. Jamani, Mosi Ndoumwe sio anaitwa Mosi nani?
Ndio Mumwe.
Ndumumwe. Yule kidume dirisha dogo mpaka mfungaji bora.
Salangu la mwisho.
Hatiki mbili.
Salangu la mwisho. Kulikuwa
IGP Mavaa upo,
kuna matukio ya rafu. Uliona ile Simba na Diarra pia aliweza kupost.
achana na wale Simba hawajafanywa rafu. Rafu ndio hii baba yangu.
Sasa nataka nipate comment yako ya jumla kutunza hata za wachezaji vile vile.
Wachezaji wa Simba wameguswa, rafiki yangu unasema rafu, unaona mwanamume kaenda Muhimbili moja kwa moja kaumia, ujue pedo. Kama kuna tukio limekwaza watu leo ni tukio la Pacome Pedo Zouzoua. Nimwambie kwanza rafiki yangu, mchezaji wetu si bado tunampenda. Kama tuliweza kumuhifadhi ya Okwasi akatibiwa mpaka akamalizika, ingia kaka.
Kocha bora.
Kama tumeweza kumlinda Yao Kouassi jeshi, naamini viongozi wetu hawezi kutuangusha kumlinda Pacome Pedo Zouzoua. Pacome atatibiwa na atapona, atarudi kwenye majukumu yake ya Yanga kuitumikia nembo yetu. Yule pale yao tumemvumilia wewe, lakini msimu huu kacheza mechi zake si 8, hazifiki hata mechi 10, lakini kacheza na katugea kitu. Tunaamini hata Pacome atarudi, atatugea kitu kingine. Asanteni jamani, tukasherehekea ubingwa.
Asante.